Mimi nimekuja kutoa ushuhuda wa huyu mtoto hapa. Huyu mtoto alikuwa ananisumbua.
Hatumuoni, yuko wapi? Ah, yuko hapo. Oh. Aha.
Alikuwa ananisumbua, anatumika period. Huyu mtoto mpaka sasa hivi ana miaka 2.5.
Period. Akawa anaenda kila mwezi.
Kila mwezi nikienda mimi siku 3 na yeye anaenda siku 3.
Unaweza ukaona mambo yalivyo. Aha.
Nilipokuja hapa siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 nikachukua maji ya upako na mafuta ya upako. Nikaenda namkogesha na mpaka ya mafuta na maji nampa kunywa.
Ukamkogesha.
Ehe. Baada ya hiyo tarehe hiyo 13 nakuja kumwangalia nani na ukuta hali ile imepotea.
Hakuna tena.
Hakuna tena mpaka leo baba.
Pigeni Yesu makofi. Njoo. Sasa mtoto miaka 2 anaenda period.
A child of 2 years is going through the menstrual cycle.
Kwa kweli mimi nakushukuru. Yaani hapa nilipo mimi, yani mimi nina furaha la kusema sina. Yaani mimi nakuombea Mungu akupe maisha marefu, uwasaidie wenzangu wanaokuja wengine.
Hao wengine wanaokuja eh?
Ndio.
Haya. Sasa uliwahi kwenda hospitali na huyo mtoto?
Nilienda hospitali wakaniambiaje, huyu mtoto mambo haya sio hospitali, mambo haya ya kienyeji. Kwa hiyo sasa naomba uende upande wa pili.
Upande wa pili.
Ehe, nikaenda kwa mganga kienyeji akaniambia, wewe ukitaka mambo haya yapone mfuate Mwaiposa.
Ha.
Mwaiposa ndo anaweza mambo hayo.
Njoo hapa. Hii inashangaza sana.
Glory to God.
Mganga anakataa kazi.
A witch doctor denies the work.
Unajua kwa nini?
You know why?
Waganga wengi akishapima katika roho,
A lot of witch doctors, if they measure in the spirit,
akianza kutibu mtu kama huyo, kama na mambo ya giza na amezidiwa, anaweza akafa.
if they start to cure a person like that, and they overcome, they might die.
Sema amen.
Say amen.
Sasa ulienda kwa mganga wapi huko?
Kwa mganga hapo hapo kwetu Membe Saba, mpaka ingine nienda mpaka Chalinze.
Miaka 7.
Nimeenda na waganga 4.
Aliyekwambia nenda kwa Mwamposa ni nani? Ni upi?
Huyo Membe Saba.
Mganga wa kienyeji.
A witch doctor.
Sikilizeni.
Listen.
Hii ni nini?
What is this?
Mkono wa Mungu unapotenda miujiza,
When the hand of God performs miracles, every knee bows that Jesus Christ is Lord.
kila goti litapiga kwamba Yesu ni Bwana. Sema amen.
Say amen.
Na waganga wengi wanakuja hapa kukiri Yesu ni Bwana.
And the witch doctor, a lot of them, they're coming here to confess that Jesus Christ is Lord.
Na watakuja. Uganga mwingine tunauchoma hapa.
And they will come. And other witchcraft stuffs will burn them here.
Umefurahi mama?
Nimefurahi sana. Yaani hapo nina furaha mpaka natamani.
Uwe na amani, uwe na amani mama. Uwe na amani. Unajua kama hajakufika huwezi kuelewa.
You know, if they did not come to you, you won't understand.
Lakini mama hapa anamtukuza Mungu.
But a woman here is glorifying God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtoto kama huyu anaona siku zake na wewe ni mzazi.
A child like this one, she sees her menstrual cycle and you are a parent.
Ni tatizo ambalo huwezi kuwaeleza kila mtu.
It's a problem that you cannot explain to everyone.
Madaktari wanasaidia hatulielewi.
And the doctors, they say that we don't understand this.
Waganga nao wanasema hii ngoma nzito hii.
And the witch doctors are saying this is a heavy duty.
Yesu Kristo yeye yule jana na leo na hata milele.
And Jesus Christ, He is the same yesterday, tomorrow, and forevermore.
Aliponya, anaponya, ataponya.
He healed, He heals, and He will heal.
Mama simama.
Hallelujah.
Utukufu kwa nani?
Glory to who?
Mama, uwe na amani. Unalia kwa nini?
Baba nimefurahi huyu mtoto, sijui wewe ndo, wewe sijui ndo mganga wake hata sielewi. Yaani hapa nipo nimevurugwa hata kuongea siwezi.
Umevurugwa. Hallelujah. Kwa hiyo ulikuja hapa lini?
Nimekuja toka mwezi wa 6 mwaka jana.
Mwaka jana.
Yaani mwaka jana yani nilikuja mimi mwenyewe nilikuwa nasumbuliwa na ujauzito umetoka ghafla. Lakini sasa nikaona nikasema kwa nini huyu mtoto alikuwa yupo Morogoro. Sasa nikaenda kumfuata. Jana nikaja hapa na mume wangu. Nikamwambia mtoto wetu anapata shida. Kwa nini tusije kumleta huku? Nime hela nyingi nimetupa majogo yangu kuku ameliwa yote mwenyewe hata sili.
Majogoo yameliwa.
Sijakula hata nyama mwenyewe siambuli na alishia watu. Lakini sasa nikaona kwa nini? Yaani nikikusikia sauti yako kwenye TV I say naumwa. Yaani naumwa.
Ukisikia sauti.
Nakupenda mpaka naumwa.
Ai, ninyi watu.
Haleluya. Sasa umpende Yesu zaidi.
Amina.
Amen. Bwana Yesu, asante kumponya mwanamke huyu na kumponya mtoto wake. Utukufu ni wako. In Jesus name.
Right now is our time to